بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Safar mwaka wa 1444، katika darsa kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa laysa almu'min bitta'an wal-la'an, na tutajaribu insha Allah taala leo kumalizia kilichobakia katika mlango huu ili tuingie insha Allah katika mlango unaofuata katika kikao kitakachokuja, islahu dhati albayn. قال حفظه الله: إن أمة الإسلام أهل هذا الدين الحنيف المبارك ليس شأنهم كالكفار أهل النار الذين شأنهم كما وصف الله: كلما دخلت أمة لعنت أختها، فليس هذا شأن أهل الإيمان. حقيقة أمة وكإسلام، yani watu wa dini hii ya tauhid iliyobarikiwa, sio jambo lao kama makafiri watu wa motoni ambao jambo lao ni kama alivyolitaja Allah subhanahu wa ta'ala, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila wanapoingia motoni kundi huwalaani wenzao, maana baina yao walaaniana. Hili ni jambo ambalo liko kwa kufara, si kwa Waislamu. Falaysa hadha sha'nu ahli al-iman, ama watu wa iman la, hili si jambo lao, bal sha'nuhum at-tarahum wat-ta'atuf wat-ta'awun 'ala al-birri wat-taqwa. Waumini jambo lao ni kuoneana huruma, kupendana, kusaidiana katika wema na uchamungu, kama qala Allah jalla wa ala, watawasaw bis-sabri watawasaw bil-marhama, na wakahusiana baina yao kusubiri na wakahusiana katika kuhurumiana. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد. Mtume صلى الله عليه وسلم akapiga mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuoneana huruma. Mfano wao ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja, mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo kimoja kikiumwa, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, mwili wote uliobakia utaona wakesha kwa yale maumivu na homa, akawa mwili mzima hajisikii vizuri kwa sababu ya jino peke yake la muuma, au mwili mzima haujisikii vizuri kwa sababu ya kidole peke yake cha muuma. Huu ndio mfano wa mu'min kwa mu'min mwenzake, bimaana shida zake yeye pia kwake ni shida, furaha ya mu'min mwenzake yeye pia kwake ni furaha. ومن تخلق بتلك الأخلاق الذميمة لا يكون من أهل هذه الصفات الجميلة. Na yote anayekuwa na zile tabia mbaya tulizozitaja za kulaani wenzake, kuwapiza wenzake, Kuwaombea mabaya wenzake. Hawezi kuwa na hizi watu wa hizi katika watu wa hizi sifa nzuri hizo zilizotajwa na Mtume sallam. Lianna al-la'na yuradu bihi ad-du'a bil-ib'ad min rahmatillahi ta'ala. Sababu mtu kumlani mwenzake ni kuwa amuombea dua Allah amweke mbali yule mwenzake na rehema zake. وليس الدعاء بهذا من أخلاق المؤمنين الذين وصفهم الله تعالى بالرحمة بينهم والتعاون على البر والتقوى. ولا kule kuwapizana kwa kuombeana laana si katika akhlaq za waumini ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kuwaoneana huruma baina yao na ni wenye kusaidiana katika mambo ya kheri, mambo mema na uchamungu. Waja'alahum kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Na Mtume sallama katika sifa alizowasifu nazo waumini akawafanya ni kama jengo, bimaana jiwe moja hutia nguvu jingine yakasimama. Wakaljasadi alwahid, na mfano wao ni kama kiwiliwili kimoja. Wa anna almu'mina yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mu'min ampendelea ndugu yake mu'min kile anachojipendelea nafsi yake katika khairi. Faman daa ala akhihi bil-la'nati wa hiya al-ib'ad min rahmati Allah ta'ala fahuwa fi nihayati al-muqata'ati wat-tadabur. Yoyote anayemuombea ndugu yake Muislamu kulaaniwa, basi huyu, na kulaaniwa tunajua sisi ni mtu kufukuzwa nje ya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama huyu amefika upeo wa kumkata ndugu yake, upeo wa kukatana na ndugu yake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi jana tuliyotaja asema la'nul mu'min kaqatlihi, kumlaani mu'min ni kama kumuua. Maanake wamuombea afukuzwe nje ya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumeona huko nyuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufar alikuwa akiwaombea hidayah. Kufar kaif bil mu'minin. Alipopewa habari kuhusu Daus, kabila la Daus kuwa limekataa kuamini, ud'u alaihim ya Rasulullah, hadha Dausi, huyu sahaba ni katika kabila Daus, asema waapizi ya Rasulullah. Farafa'a yadayhi faqala Allahumma hdi Dausan wati bihim muslimin, ewe Allah waongoze kabila la Daus na uwalete wakiwa Waislamu. Na naam, Allah akawaongoza. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Inna sha'na almuslim tujaha ikhwanihi rahmatuhum wal ihsanu ilayhim والدعاء لهم بالخير والاستغفار لهم لا لعنهم والطعن فيهم والوقوع فيهم بالمسبة. Jambo la mu'min kwa ndugu zake ni kuwaonea huruma, kuwafanyia wema, kuwaombea dua ya khairi, kuwaombea istighfar, si kuwalaani na kuwasimanga na kuwatukana na kuwatusi. يقول الله تعالى لنبيه الكريم عليه الصلاة والسلام واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Allah amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, amwambia jiombee istighfar makosa yako na ya waumini wa kiume na wa kike. Kwa hiyo amemwamrisha awaombee istighfar waumini, si kuwalaani. ويقول الله تعالى في شأن أهل الإيمان والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah hivi ndivyo alivyosifu waumini kuwa wao husema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ombea maghfira ndugu zao. وقد رتب الله جل وعلا أجورا عظيمة وأفضالا عميمة وخيرات كبيرة لمن يبذل لإخوانه المؤمنين الدعاء والاستغفار. الله سبحانه وتعالى ameweka ajiri kubwa sana na fadhail nyingi sana kwa yule ambaye atawaombea ndugu zake Waumini na kuombea istighfar. ولنتأمل في هذا ما رواه الطبراني بإسناد حسن. Tuzingatie hii hadithi anapokea Imam الطبراني kwa isnad hasan من حديث عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Sikiliza hii fadhila kubwa sana ambao wengi katika watu waikosa. Man istaghfara lilmu'minina walmu'minat, yoyote anayewaombea istighfar waumini wa kiume na wa kike umuman, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, mfano akasema hivi, kataba Allahu lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin hasana, kwa kila mu'min kuanzia Adam alayhi salam mpaka leo wanaoishi waumini, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mmoja kwa idadi ya wale waumini amwandikia jema. Si muelewa, si wale unaoona mbele yako peke yao, kuanzia Allah subhanahu wa ta'ala amuumbe Adam katika kizazi chake waumini katika watu na majini ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala wote walioko hai na ambao washafariki, kila mmoja waandikiwa jema moja. Ni mema mangapi wewe wayapata kwa kuwaombea waumini maghfira? Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, waandikiwa kwa kila mu'min wa kiume na wa kike hasana. Na hii ni ajira kubwa sana. Kam hiya al-ujur allati yajniha al-muslim idha qala fi du'aihi Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat. Wewe waona mu'min akusanya ajira kiasi gani akisema Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat, ana Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Ndio ukaona Nuh alayhi salatu wassalam katika dua yake, rabbi ighfir li waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'minan walilmu'minina walmu'minat. Na kule tumeona aya Mtume salama amrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambiwa nini? Wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat. Hii hadithi nitawaambia ni kitu kutoka niisome hii hadithi, niijue hii hadithi, sikumbuki kuacha katika swala yoyote kusema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat. Kwani kuna uzito gani? Kila swala katika dua zako unazoomba useme Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, utakusanya ajiri ngapi wewe katika kila swala? Swala tano. Kwa nini uache ajiri kubwa kama hii? Kwa sababu ya maneno machache tu, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, ama Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat. Ajri ngapi utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo katika swala yako usikose, fanya bidii katika dua zako unazoziomba, moja iweke ya kuombea waumini, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, usiwache kabisa, sababu ajiri yake ni kubwa kwa maneno machache sana ya kuchukulia wewe muda gani kusema Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat, maneno machache sana, lakini ajiri yake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiwache. Warawa Ibn Abi Hatim, na hapa kuna kisa naomba tukizingatie makini sana, hasa sisi watu wa sunna ambao tujinasibisha na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki kisa muhimu sana hasa katika asri hii tunaoishi. Rawa Ibn Abi Hatim عن يزيد بن الأصم قال كان رجل من أهل الشام ذو بأس وكان يفد إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Huyu bwana katika watu wa Sham alikuwa akija kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa khilafa ya Umar, kila baada ya muda yuaja, na ni katika waumini, yani katika Waislamu. Mara kikapita kipindi hivi Umar hamuoni yule bwana, fafaqadahu Umar, Umar akamkosa Kipindi hamuoni. Faqala ma fa'ala fulan ibn fulan, kwani huyu bwana fulani ana nini? Kuna jambo gani limempata? Mbona hatumuoni muda mrefu? Faqalu ya amira almu'minin yutabi'u fi hadha ash-sharab, yani yashrabu al-khamra. Ya amira almu'minin, yule bwana amekuwa mlevi kweli kweli. Si ulikuwa ukimuona hapa ni mtu wa khairi, jihad fi sabilillah na nini, khalas yani amegeuka, amekuwa mtu mnywaji pombe mkubwa. Tena yutabi'u, daima yeye anwa pombe, amekuwa mlevi yule bwana. Kwani mara ngapi sisi tushasikia kuhusu ndugu zetu fulani alikuwa na sisi katika salafiyin, watu wa sunna, mara ghafla amebadilika, amegeuka kuwa kadha wa kadha, afanya maasi ya fulani, amewachana na watu wa kheri, amejiweka mbali. Huwa tufanya nini sisi? Ama tufurahia tukijua kuwa ndugu zetu fulani wameteleza? La wallah. Na hivi ni wanavyodhania ahlul bid'ah min alhizbiyin wal khurafiyin. La wallah, ili jambo alifurahishi kabisa, la wafurahisha wao. Wao wapenda wakimuona mtu wa sunna amepinda, muona, unsikia bana, wafurahi, sio wafanya tashmit. Hiki kisa ni ibra, tusikilize makini sana, na sisi tuwe mfano wa vile walivyokuwa salaf. Qala fadaa Umar katibahu, Umar akamwita yule anayemwandikia. Faqala aktub, akamwambia andika haya maneno nitakwambia. Min Umar ibn al-Khattab ila fulan ibn fulan salamun alayka. Barua hii yatoka kwa Umar ibn al-Khattab ienda kwa fulan ibn fulan, salamun alayka. Fa inni ahmadu ilayka Allahu alladhi la ilaha illa hu غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Akaandika hii mwanzo wa aya za suratu Ghafir, kisha akamtumia, akamkumbusha maneno mazito ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ghafir adh-dhanb, Allah ni mwingi wa kusamehe madhambi, qabil at-tawb, yakubali tauba, lakini pia fahamu usipofanya hivyo jua kuwa Allah ni shadidul iqab subhanahu wa ta'ala, adhibu. Thumma qala li ashabihi, kisha pale pale Umar akawaambia wale watu waliokuwa karibu na yeye, ud'u Allah li akhikum an yuqbila biqalbihi. Tuko hivi sisi, muombeni dua ndugu yenu Allah subhanahu wa ta'ala amregeshe, aelekeze moyo wake urudi. Muombeeni dua arudi sawa sawa, arudi katika msimamo wa kisawasawa. Wa an yatuba Allahu alayhi, na muombeeni Allah amsamee, amkubalie tauba yake. Falamma balagha ar-rajula kitabu Umar ja'ala yaqra'uhu wa yuraddiduhu wa yaqul, yule bwana alipofikiwa na barua ya Umar akawa yuisoma ile barua huku yosema, ghafiru dhanbi wa qabilu at-tawbi shadidu al-iqab qad hadharani uqubatahu wa wa'adani an yaghfira li. Allah amenitahadharisha na adhabu yake na akaniahidi kuwa atanisamehe. Sasa nataka lipi katika haya? Qala wa rawahu al-Hafidh Abu Nu'aym min hadithi Ja'far ibn Burqan wazada falam yazal yuraddiduha ala nafsihi. Yule bwana akawa yurejelea haya maneno, aendelea kuyarejelea. Thumma baka, kisha akalia sana yule bwana, akaathirika na yale maneno. Thumma naza'a fa ahsana an-naza', kisha akawacha ile dhambi alikuwa akiifanya, akawa mtu mzuri, akarudi sawa sawa. Falamma balagha Umar radhiyallahu anhu amruhu qala, Umar alipofikiwa na habari zake kwa yule bwana baada ya ile barua alitubia akarudi sawa sawa, akasema hakadha fasna'u, basi na nyinyi pia mfanye hivi. Ukisikia ndugu yako amepinda usiwe wafurahie hilo jambo. Kesha pinda bwana huyo, kwisha, ndo raha, sio? Yani wafurahi ndugu yako akipinda, yani hujui kuwa hidayah iko katika mikono ya Allah.
Na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayempa hidayah anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Wafurahia mwenzako kipindi kama wanaofanya ahlul bid'ah, haswa ukimuona mtu ambaye alikuwa jinasibisha na sunna kisha akapinda, muona fulani yule pia alikuwa yajifanya yajua, yuko wapi sasa? Ushamwona amepinda kabisa. La wallah, si mambo ya kufurahikia. Hakadha fasna'u idha ra'aytum akhan lakum zalla zallatan fasaddiduhu, mkimuona ndugu yenu ameteleza basi muongozeni, muelekezeni katika njia ya sawa. Wawafiquhu, kwa mumuelekeze katika usawa, mumuombee Allah ampe tawfiq aelekee katika njia ya sawa. Wad'u Allah an yatuba alayhi, na muombeeni sana Allah amsamee. Wala takunu aunan lishaitani alayhi, wala msiwe ni nyinyi ndio mwamsaidia shetani juu ya ndugu yenu. Msiwe hivyo, msimsaidie shetani katika kazi yake. Kuna baadhi ya ndugu zetu bila wao kujua waweza kuwa ni sababu ya kumsaidia shetani juu ya ndugu zao. Kwa unapomwona ndugu yako yuko katika hali kama hii, tumie nasaha na umuombee dua, Allah amuongoze. Hivi ndivyo tulivyoelekezwa. Ama wale walio na tabia kama tulizozitaja katika mlango za kulaani, za kuwaapiza ndugu zao, haya ni makosa makubwa sana. Wallahu musta'an. Nasal Allah an yuthabbitana wa iyyakum ala al-haqqi hatta nalqahu wa huwa radin 'anna. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.